Hayawi hayawi mwishowe huwa. Karibu sana katika kipindi cha leo. Leo ningependa kuangazia fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni nini? Fasihi simulizi ni kipera cha fasihi ambacho ni sanaa inayopitishwa kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine kwa njia ya midomo. Fasihi simulizi huwa na sifa. Sifa ya kwanza ya fasihi simulizi ni kwamba huhusisha utendaji. Wakati ambapo kazi ya fasihi simulizi huwasilishwa, basi kuna kule kutenda. Kama vile kucheka, kama vile kukunja uso, kama vile kukohoa. Huo ndio utendaji. Sifa ya pili ni kwamba fasihi simulizi huwa na fanani. Fanani ni nini? Fanani ni mwakilishaji wa kazi za fasihi. Anaweza kuwa ni yule msimulizi wa hadithi, anaweza kuwa ni yule mchezaji ngoma, huyo ndiye fanani. Tatu, fasihi simulizi huhusisha hadhira. Hadhira ni nini? Ni wale wanaopokea kazi ya fasihi, kama vile wasikilizaji, kama vile watendaji wakicheza, kama vile wanaouliza maswali yule fanani. Hao ndiyo hadhira, wanasikiza, wanatazama na hata kuuliza maswali na hata kuiga kwa kucheza au kuimba. Hao ndiyo hadhira. Vile vile ni mali ya jamii. Ninaposema ya kwamba ni mali ya jamii, inamaanisha ya kwamba kutoka kwa jamii. Yale yanayoshughulikiwa katika fasihi kutoka kwa jamii kwa jumla huchotwa kutoka kwa ile jamii yetu. Jamii tofauti tofauti ziko na mambo yao ambayo yanaweza chukuliwa na fanani na hivyo basi kuwasilishwa kwenye jukwaa mbele ya hadhira. Vile vile fasihi simulizi huhusishwa na mazingira maalum na wakati maalum. Kama vile hapa niliko tunaona ya kwamba ni mlimani. Na wale watu wa jamii za Kiafrika wangefanya maigizo katika mlima kama vile matambiko. Matambiko ni nini? Matambiko ni ule utendaji. Ule utendaji wa ada kwa mizimu. Yaani wale mizimu wangetolewa sadaka kwa njia ya kuchinja mnyama kama vile ng'ombe. Angeletwa mahali kama hapa, achinjwe. Ili kwamba wanapoenda katika vita, waibuke kuwa washindi. Fasihi simulizi pia huhusisha wakati maalum. Yaani kuna baadhi ya vipera vya fasihi simulizi ambavyo vishapotea, vimepitwa na wakati. Ila sasa tunaweza tukavibadilisha ili viweze kusadifu wakati uliopo. Hizo ndizo baadhi za sifa za fasihi simulizi. Fasihi simulizi huwa na vipera na huwa na vipera sita. Vipera hivi ni moja, maigizo; pili, masimulizi; tatu, mazungumuzo; nne, ngomezi; tano, tutasema ya kwamba pia kuna ule utanzu ambao huitwa ushairi simulizi. Alafu mwisho huwa na ule utanzu ambao unaitwa hadithi. Hivi leo ningependa kushughulikia ushairi simulizi. Ushairi simulizi ni nini? Ni sanaa ambayo hupitishwa kwa njia ya uimbaji ama kwa njia ya kugani, yaani si kwa kutoa maelezo. Na chini ya kipera hiki kuna ule mfano wa sifo. Sifo huwa ni ule wimbo ambao huimbwa kwa ajili ya kusifu mtu ama watu katika jamii. Na kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya wanaume ulimwenguni, basi ningependa kuwatolea sifo hawa kaka zetu. Usifiwe, utukuzwe, heshima zangu nakupa. Kaka ni nani? Kaka u mwana wa mtu. Kaka u ndugu wa mtu. Usifiwe, hongera, heshima nakupa. Kaka u mume wa mtu. Kaka u baba ya mtu. Heshima nakupa, utukuzwe, usifiwe. Kaka u babu ya mtu. Kaka kiongozi Jabali Jagina. Pokea heshima zangu, wastahili kusifiwa. Kaka kiumbe cha Mungu, mamlaka kakupa, tawala, heshima wastahili. Kaka u muhimili wa familia, u muhimili wa jamii. Heshima wastahili, heshima nakupa, hongera tena uhongere. Asante. Leo nimewasilisha bila kuandika kwa sababu nimekuwa nikishughulikia kipera cha fasihi simulizi. Yaani ninapitiza ujumbe huu kutoka kizazi kimoja hadi kingine kwa midomo ila si kwa kuandika. Inshallah, asante kwa kunisikiza, tuonane tena wakati mwingine.